Time to go to Europe and talk about European football, beginning with Bundesliga. Bayern still unbeaten. Steve Shitera, take it away.
Asante sana bila shaka Isaac Swilo. Upande huu wa pili tunabadilisha lugha kidogo na tunaipiga kwa Kiswahili kwa manufaa ya mtazamaji wetu. Kutoka Bonn Ujerumani tunaungana naye Charo. Kidogo Charo, tumekuwa tukitathmini kwa majuma kadhaa sasa na inaonekana pindi jinsi tunavyozidi kutathmini ndivyo Bayern Munich wanazidi kunoa makali. Labda dadisi zetu zinaonyesha kwamba hatujapata mtu ambaye atamsimamisha Bayern.
Hatuna mpaka hivi sasa. Anamkaribia Bayern ni Borussia Dortmund, lakini mambo yalivyokuwa wiki iliyopita ndivyo yalivyo wiki hii pia, na Bayern wanaendelea kujiimarisha na ni dhahiri kwamba wamepata mshambuliaji nambari 9 Harry Kane ambaye amevunja rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Cristiano Ronaldo na Erling Haaland kuweza kufunga mabao 100 katika mechi 104. Mshambuliaji ambaye bila shaka kocha Vincent Kompany atamtegemea sana katika mechi zote za Bundesliga katika ufungaji magoli. Na hii inaiweka Bayern kifua mbele katika ufungaji, kwa sababu sasa hivi wakifunga Bayern wanafunga mabao mengi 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 ambayo yatakuja kuwasaidia iwapo italazimika kwamba mshindi wa msimu huu aamuliwe kupitia tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Nadhani Bayern wako mbele, wana nguvu na wako tayari kabisa kufunga kazi hata kabla mechi zote 34 kukamilika. Shitera.
Tukiangalia labda ni ukweli kwamba Bayern wamewekeza sana katika washambuliaji. Ukiangalia wako na washambuliaji wengi zaidi. Wa hivi punde kuongezwa kwenye kikosi hicho ni Jackson, na kuna tetesi kwamba mkopo wake unataka kuimarishwa na anunuliwe kwa kutoka klabu ya Uingereza ya Chelsea. Labda hilo litafanyika, na labda ni kwa nini Bayern wanaelekeza nguvu zao kwa washambulizi?
Nadhani kwa hapa ambapo tumefikia ni kuangalia mustakabali wa timu, hasa kocha Kompany akijaribu kuijenga kikosi na kukiimarisha zaidi kwa mashindano ya ndani, kwa maana ligi ya Bundesliga na vile vile mashindano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Ulaya Champions. Kwa hiyo kutaka kumchukua Jackson ni katika kuimarisha na kuangalia mbele kwamba huyu ni mchezaji ambaye atakuwa na umuhimu mkubwa sana kwa sababu Harry Kane umri wake kidogo umekwenda. Kwa hiyo huyu ndiye anatazamiwa kuja kuwa mshambuliaji ambaye pengine atajaza pengo hilo iwapo Kane atakuwa amestaafu au pengine atakuwa amekwenda kwingine. Na hii hali ya uwekezaji katika safu ya ushambuliaji ni kwamba kwa misimu kadhaa Bayern imekosa washambuliaji ambao wanatajika majina, na hivi sasa wamepata mshambuliaji nambari 9 ambaye ni Harry Kane, lakini kuhakikisha kwamba kitu hiki kinaendelea kwa kipindi kirefu, wanaanza sasa kumnyatia Jackson na kuhakikisha kwamba wanambakisha katika kikosi. Na vile vile uwekezaji ambao unafanywa kwa ushambuliaji, safu ya ushambuliaji hasa kina Michael Olise na kina Serge Gnabry na kina Diaz. Huu ni usajili ambao nafikiri unalipa na utakuja kulipa zaidi na zaidi, kwa sababu Bayern wanataka matokeo na kuweza kushinda mataji. Shitera.
Labda wapinzani wafanye nini ili wamfikie Bayern? Labda ni nini ambacho umeangalia katika Dortmund, timu zinginezo kama kina Leipzig, Frankfurt, kuhakikisha kwamba wanafikia upeo wa Bayern, manake si ligi tu ya timu moja hii.
Kitu muhimu ambacho nakiona mpaka hivi sasa kwa upande wa Bayern ni kwamba wanacheza kwa mwendelezo. Wakiingia uwanjani nia ni moja tu, kupata ushindi, kupata ushindi na kupata ushindi. Na hiki ni kitu ambacho wamefanikiwa mpaka hivi sasa. Wamecheza mechi 5 na wameshinda zote. Lakini ukiangalia kwa timu kama RB Leipzig na vile vile Borussia Dortmund na Eintracht Frankfurt zimekuwa zikitetereka. Wakati mwingine inakuwa kidogo vigumu kutabiri ni kitu gani ambacho kitatokea.
Kwa hiyo kule kukosa kucheza kwa mwendelezo, kupata matokeo kwa mwendelezo, nafikiri ndicho ambacho kinaweka kidogo maswali kwa timu hizi kuweza kuikabako na hata pengine kuja kuipita Bayern Munich. Borussia Dortmund wako karibu na Bayern, wameachana tu kwa alama mbili, kwa hiyo si mwanya mkubwa sana, lakini alama moja tu inakuwa inatosha kuiwezesha timu fulani kushinda taji. Inabidi Borussia Dortmund na RB Leipzig, Eintracht Frankfurt, hata Bayer Leverkusen ambao sasa hivi imeingia katika sita bora ziweze kujiimarisha katika safu zao za ushambuliaji, kwa sababu Bayern inaonekana kuwa na makali makubwa sana upande wa ushambuliaji, wakifunga wanafunga magoli mengi, lakini Dortmund na Leipzig wakifunga ushindi wao unakuwa ni wa mabao machache. Kwa mfano Dortmund wameshinda 2-2 shinda 4-4 mtungi. Kwa hiyo tayari inakuonyesha kwamba uwekezaji ni mkubwa katika safu zao za ushambuliaji, lakini vile vile katika safu ya kati ambapo mipira inatokea, nafikiri Leipzig na Dortmund zinatakiwa kuimarisha safu ya kati, ambapo hapo ndo kunakuwa na upishi wa ile mipira kupelekwa mbele. Shitera.
Bila shaka asante sana Charo, tathmini yako ya kina kabisa, na tumai shabiki wa Bundesliga ameweza kufaidika kutokana na ufasaha wako wa Bundesliga kwa kina zaidi umetupa na ukatueleza kwa nini Bayern wanatawala hadi kufikia sasa. Japo kocha wa Bayern aliondokea Burnley, ikashuka daraja, imerudi kwenye Premier League, lakini anawasha makali Ujerumani. Tarudi upande wa pili wa studio kuungana na Isaac Swila kwa mengi zaidi ya SPORTY Monday.
That was short and sweet as a fellow Gooner in the frame of Jamila Mohamed.